Asante sana.
Pole bwana kwa mchezo na mmepoteza mchezo kwa magoli 2-1. Labda tuambie mchezo kiufundi umeuonaje?
Ilikuwa ni mchezo mzuri na tuseme hatuwezi kulaumu kama marefa ndo kaida mchezo inavyokuwa ni. Hatuwezi kuwa laumu.
Ndio.
Wao wapo katika kazi yao, lakini ndio hivyo. Wamezingua. Wamezingua sana.
Wamezingua sana.
Sana.
Sehemu gani ambazo wewe ulikuwa uwanjani na ulikuwa karibu? Labda utueleze kiufundi. Ni sehemu gani ambazo specific unadhani zimechangia nyinyi kupoteza ambazo refa moja kwa moja anahusika nazo?
Hamna, ni mambo madogo tu. Kutokuwa kuwa makini katika eneo lile ambalo tuliambiwa tusiachie na nyanya zile, wasipitishe nafasi za kati kuingia ndani ya boksi, basi ndio lizotufanya sasa za kutuharimu.
Penati mbili zimepatikana kwa upande wa Simba. Kwanza tuanzie penati zote mbili. Ni sahihi kwa namna ambavyo wewe ulikuwa, kwa sababu wewe upo katika sehemu ya defense. Ni penati sahihi
Kwangu mimi naweza nikasema sio sahihi, lakini mwamuzi ndo mwamuzi, akishaamua lake tena hamna mtu ambaye anapinga.
zote mbili? Ndio.
Kwa hiyo yale sio sahihi alivyofanya yani.
Kadi nyekundu ambayo amepata golikipa wenu na wewe ukaenda kudaka. Tuambie ilikuwa ni kadi sahihi kwa namna ambavyo ulikaa karibu, lakini kulikuwa na changamoto gani baada ya wewe kwenda kukaa pale golini? Maanake tumeona hawajafanikiwa kukushambulia sana.
Tukio la kipa sijaliona. Mimi nakuja kukutana na situation refa anainua kadi tu. Kwa hiyo sijajua kitu ambacho kimemfanya kipa wetu kupata kadi.
Ndio.
Na kitu ambacho kimenifanya nikae kipa idea ninayo, na ilikuwa kitu ambacho ilikuwa naongea sana. Bas napanga wachezaji wangu jinsi ya kukaa, jinsi ya kuziba nafasi, ndio maana nimeshindwa kushambuliwa.
Ndio. Umefungwa kwa mpira wa kutenga. Uliamini kwa safu ya ushambuliaji wa Simba namna ambavyo ilivyo, ingeweza imeshindwa kukufunga goli la uwanjani?
Na sijakuelewa hapo.
Nasema uliamini katika safu ya ushambuliaji wa Simba namna ambavyo naiona, wakina Mpanzu, wakina Kibu, lakini hawajaweza kukufunga, wamekufunga goli la mpira wa kutengwa.
Nilikuwa nina imani kwa sababu idea ninayo kama nilivyotanguliza mwanzo, nilikuwa nina imani na mabeki wangu, nilikuwa nawaamini na nawapanga katika nafasi ambayo hakuziba goli, sio kuachia goli. Ndio maana wameona wameshindwa kupata nafasi hizo.
Shukrani kamanda.
Asante sana.
Golikipa, hongera kwa mchezo mzuri, lakini kwako ulikuwa ni mchezo namna gani?
Of course mchezo kwangu kwa upande wangu ulikuwa mzuri kwa kile ambacho nilikuwa nakifanya, hata mwenyewe nilikuwa naridhika nacho, kwa sababu mpira ni mbinu na mbinu yoyote inaanzia kwa kocha afu baadaye kwa mchezaji aichukue ili aweze kutimiza majukumu yake vizuri. Yes.
Muntari, dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa bora kwako. Mashabiki wa Simba wako kama wanakusakama matusi, wanakutukana ili kukutoa kwenye mchezo, lakini ulikuwa pale pale. Zilikuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza za namna gani, ikiwa mnaongoza goli moja, alafu karibu dakika 20 mlikuwa mnashambuliwa?
Mpira sisi kwa unajua mpira una nani? Una tuseme una mbinu mbalimbali. Kwa hiyo hata sisi kwa jinsi walivyokuwa wanacheza wao, mwalimu akatuambia sikilizeni, hao wanavyocheza nyie msiwakabie kwao, wasubirini waje, nyie mwe mnacheza mpira wa pili. Kwa hiyo maelekezo ya mwalimu ndivyo alivyokuwa yanasema. Na ukiniuliza kuhusu mashabiki, mashabiki wa mpira naweza nikasema ndivyo walivyo. Huwezi kumwambia mshabiki akwambie kitu chochote. Anaweza akakutusi, anaweza akakusifia, huyo ndo shabiki. Kwa hiyo kama ukiwa matured, unajua nini unafanya, hivyo vitu vya mashabiki haviwezi vikakusumbua kama mimi vile ambavyo havijanisumbua. Ndio maana niliendelea na kazi yangu nilivyokuwa naifanya, sikumsikiliza shabiki anasemaje. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kazi yangu vile ambavyo ilikuwa inataka hivyo.
Muntari, kadi nyekundu imezua gumzo, watu wengi kama hawajaiona vile. Nini kilitokea? Tueleze nini kilitokea kwenye ile red card, na unaamini ulistahili kupewa kadi nyekundu?
Yani mimi hapa wewe naweza nikasema sijastahili. Sijastahili, lakini sasa sijui mwenyewe. Yani sijui mwenyewe refa, sijui yani kitu gani ambacho kaona hasa ambacho mimi nimekosea niadhibiwe kitu kama kile, kwa sababu mimi najua nini nakifanya uwanjani. Yani ninachokifanya chochote najua. Najua hichi kizuri, hichi kibaya najua. Kwa hiyo yani mimi kiukweli hata mimi mwenyewe vile ambavyo wana nani wa au wana yani wanawashangaa, yani wanavyoshangaa hata mimi mwenyewe tukio linatokea mimi mwenyewe nashangaa sasa ndio maana nika kama umeona uwanjani pale nikajishika kichwa imekuwaje? Lakini ndo mpira.
Wanasema ulirudisha mpira uwanjani baada ya mwamuzi kuita kona, ni kweli?
Mpira ulipigwa, yani kama mtu kaona, mpira ulipigwa uwanjani, yani ulipigwa kwangu mimi. Yani ule mpira uligongwa kwangu mimi na mchezaji wao. Umeona? Mimi ule mpira nikausimamisha tuta, yani nikautoa mimi kwangu hivi. Sawa. Kama kona wakapige wao. Sasa sijui kitu gani ambacho kimetokea, sielewi. Yani mimi mwenyewe sielewi vile vile.
Kuna watu wanaamini kupewa kadi nyekundu kwako kumegharimu timu kupoteza, wanaamini kutokana na ubora uliokuwa nao ulivyoonyesha, ilikuwa hata sare kwao ilikuwa ni nzuri.
Of course yes. Yani kwa timu kubwa kama Simba, kwa mchezaji mmoja mmoja. Na hata kiakili wako vizuri, ni maana ni professional players kama sisi, lakini unajua professional player yote unapofanya one mistake anatumia. Hata mimi mwenyewe nilivyotoka, yani natoka pale najua nawaachia wenzangu mzigo kwamba nimepungua mimi na nimepungua mtu muhimu sana katika mchezo. Kwa hiyo all in all ndo mambo ya mpira. Najua ni kupungua kwangu kumesababisha timu yangu kuongeza kasi ya kushambulia. Lakini
Penalti ni za halali.
bwana, refa mwenyewe anajua. Mimi sitaki kuzungumza sio halali sio halali. Yeye refa mwenyewe na akili yake na macho yake, yeye ndo ameamua vile imekuwa, kama ni penalti sio penalti atajijua mwenyewe.
Kuna watu wanasema Muntari ipo kwenye biashara nzuri sasa hivi. Umekuwa na form bora. Nini malengo yako na nini siri ya kiwango chako mpaka hivi sasa? Taja makipa bora watano kwenye ligi yetu, lazima jina lako litawekwa.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kile ambacho nakifanya. Na mpaka umeniuliza swali hilo manake umeona kile ambacho mimi nafanyeje nakifanya. Yani itakapotokea siku moja na mimi nimeitwa kuitumikia timu yangu ya taifa nitafurahi sana, kwa sababu na imani naweza yani na niweke mchango wangu kwa timu ya taifa. Ndio maana najitahidi kadri niwezavyo, naonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Hiyo siku ambayo nitabahatika nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Mungu mimi bora, yani namshukuru Mungu kwa huu bora ambao unaendeleza hivyo.
Bwana Muntari, shukrani.
Pia mimi nashukuru.
Salute, hongereni kwa ushindi dakika za jioni. Mashujaa wamekuwa wakiwa pa game ngumu sana mnapokutana nao.
Of course, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes, na siku zote mechi ya Simba na Mashujaa ni mechi ambayo inakuwa ni tafu mno, na kama leo ilivyoonekana mpira ulikuwa ni mgumu. Yes, lakini kuna wakati mwingine napata wasiwasi, kwa nini Simba Sports Club pindi ambapo tunapocheza na Mashujaa mechi zinakuwa ngumu, lakini pale ambapo mtani wangu anacheza na Mashujaa mechi unaona inakuwa ni ya mchekea. Na hii ni moja ambayo niliyokuambia mwanzoni, lile niliyokuwa napigia kelele mwanzoni, mdhamini mmoja anamiliki vilabu zaidi ya vingi, kwa sababu anapokutana na mtani mpinzani, kwa sababu kaisha mdhamini kwenye uzia rupia inapenyezwa. Yes, kwa hiyo hainishangazi sana hivyo, lakini in short mchezo ulikuwa ni mgumu. Yes, mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini actually timu yangu ya maisha imecheza vizuri, timu yangu ya nyumbani Mashujaa imecheza vizuri, lakini regardless wamepoteza na walistahili kupoteza kwa sababu mwanzo hadi mwisho wamefanya, tunasema dangerous attack, wamefanya dangerous attack mbili. Ya kwanza wame score goal, ya pili Pimpin Kamara ame save. Lakini cha tatu ni timu ambayo ilikuwa inapoteza muda, hata dakika 15 zile zilizokuwa zinaongezwa bado pale pale kuna mtu alikuwa wanapoteza muda. Hilo ni weakness ambayo nimeiona kwenye timu hii ya Mashujaa.
Lakini mzee Saluti, kuna penati.
Yes.
Mwamuzi ni kama amekuwa favorite upande wa Simba leo.
Of course, penati katika sheria 17, penati nadhani ni sheria namba sikumbuki vizuri, ila penati ni sheria ndani ya nani. Kwa hiyo pale ambapo kunapotokea kwenye penati, of course unapasa utoe. Yani katika mechi yoyote hata penati ziwe 20 unatakiwa uweke penati. Mfano bila shaka tukio la mwisho ndio lilikuwa kwamba linaleta kwamba hii ilikuwa penati sio penati. Ile ilikuwa ni penati kwa sababu tayari wale mabeki wao walikuwa wanacheza reckless sana, yani faulo zao zilikuwa anakusukuma kwa nguvu. Kwa hiyo akajikuta amempush Shomari Kapombe ndani ya 18. Sasa hapo Walivyochanganyana ilikuwa ni sehemu moja, referee na linesman. Linesman sisi tumezoea kwenye penati yoyote, ikiwa kuna penati inatokea, linesman huwa anafanya nini? Anazunguka kama ile nani, anaenda moja kwa moja. Lakini ile pale linesman ya kufanya nini? Hakuonyesha kama ana move, lakini referee akafanya coordination na nani kwamba vipi hii ikoje, akasema yes ni ndani, yani kamsukumia ndani, ambayo ndani ya 18 ni penalty. Kwa hiyo tumeona Leonel Ateba Mbida kascore, kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri zaidi. Kwa hiyo
Kwa upande wa waamuzi,
of course kwa upande wa waamuzi wa leo sina doubt nao, kwa sababu kila tena mwamuzi angekuwa makini sana au angepata tena kadi nyekundu nyingine, kwa sababu pale ambapo kulikuwa kuna tukio la kupoteza muda, goalkeeper na yule mcheza beki wao anaitwa Malik. Malik anamwambia mwenzake subiri, subiri, wakati yule alikuwa ana njano tayari. Kwa hiyo ile ni tukio halisi kabisa. Kwa hiyo huu ni ushindi ambao tunaona kabisa ile treble. Unajua maana ya treble? Naenda kuchukua treble, yani makombe matatu. Kwa hiyo katika makombe matatu na hii ilikuwemo. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi ndugu yangu.